Naam, hakika tunakutana hapa kuangazia yale ya kimichezo ambayo yameweza kujiri kote kule ambako taarifa za kimichezo huwa zinajiri, na hizi ni sekeseke za kimichezo. Na moja kwa moja baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuruhusu michezo kuendelea kuanzia Juni mosi, leo waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe ameweza kuibuka na kusema kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili pamoja na michuano ya FA ya Azam Sports Federation Cup ndo ligi ambazo zitaruhusiwa kuanza kuanzia Juni mosi. Na katika hilo Waziri Mwakyembe ameweza kusema kuwa michezo yote itachezwa kwenye vituo vya Dar es Salaam pamoja na Mwanza, ambapo Ligi Kuu Tanzania Bara itachezwa jijini Dar es Salaam, huku ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili vikipigwa kule mjini Mwanza. Moja kwa moja tuungane naye Dr. Mwakyembe akizungumza ni ligi zipi ambazo zinarejea kuanzia Juni mosi.
Tunaruhusu ligi nne, ligi nne tu kwa kuanzia, kwa uangalizi. Ikienda vizuri tunafungulia kote. Tunafungulia ligi kuu, tunafungulia ligi daraja la kwanza, Azam Federation Cup na ligi daraja la pili. Nafikiri itakuwa nne hizo. Ligi kuu, ligi la kwanza, la pili na Azam Federation Cup. Lengo tumpate bingwa wa ligi hizo. Lakini si hivyo, tumpate mwakilishi wa kombe la shirikisho Afrika.
Lakini pia Waziri Mwakyembe akaweka wazi kuwa viwanja vya uwanja wa Taifa, uwanja wa Uhuru, uwanja wa Chamazi ndio vitakavyotumika kunako Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na Azam Sports Federation Cup, lakini akisema uwanja wa Taifa utakuwa unatumika mara tatu tu kwa wiki. Na huku jijini Mwanza viwanja ambavyo vitatumika ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili ni viwanja vya CCM Kirumba pamoja na Nyamagana. Huyu hapa Waziri Mwakyembe akilifafanua hilo.
Tuteue vituo viwili kwa timu hizi kukaa. Tumeteua Dar es Salaam kuwa kituo cha kwanza ambapo viwanja vya Chamazi, uwanja wa Uhuru, uwanja wa Taifa vitatumika. Lakini uwanja wa Taifa nimemwambia, nimetoa tahadhari, utumike kwa uangalifu kwa kuzingatia taratibu za kitaalamu ambazo tunazijua. Ule uwanja hauwezi kutumika kwa michezo mitatu, zaidi ya michezo mitatu kwa wiki. Ni ghali sana ku maintain viwanja vya nyasi kama hivyo. Lakini viwanja hivi vingine tunaweza kaamua Uhuru pale mechi zikapigwa kuanzia saa 12 asubuhi mpaka usiku saa 4 tunavyotaka. Lakini sasa pale kuna giza kidogo, itabidi iwe mwisho saa 12. Lakini Chamazi vile vile nyasi zinaturuhusu kucheza muda wote. Kwa hiyo hizi mechi tutazimaliza vizuri sana. Kituo cha pili tulichokichagua ni Mwanza. Tutumie Kirumba na Nyamagana. Sasa Dar es Salaam tumesema wabakie wenzetu wa ligi kuu na ile Azam Federation Cup. Hii ligi yao nayo ibakie Dar es Salaam. Mwanza ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili.
Naam, tukiachana na taarifa hiyo inayohusu michezo kurejea hapa nchini, star wa Tanzania, nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, Mbwana Ali Samatta Samagol leo amerejea mazoezini na klabu yake ya Aston Villa tayari kujiandaa na kuendelea na ligi kuu ya Uingereza EPL msimu 2019-2020 ambayo inatarajiwa kurejea mwezi Juni, kama ambavyo michezo mingine pia na ligi nyingine zikitarajiwa kurejea, na hapa nyumbani pia tukilisubiri hilo. Taarifa ya mwisho ambayo tunaangazia ni klabu ya Paris Saint-Germain PSG ambayo sasa imefikia maamuzi ya kutaka kumsainisha Mauro Icardi ambaye ni mshambuliaji huyu tunafahamu wa Inter Milan ambaye yuko pale kwa mkopo, na waliingia kwa mkopo ambao walikuwa kwamba kama utamalizika na PSG wakaona ni vyema basi kuendelea naye, wana kipengele cha kumnunua ambapo wametoa dau la pound milioni 44 ili Kuweza kumsalisha Mauro Icardi kunako viwanga vya Paris Saint-Germain. Na mimi nadhani sina cha ziada sana kuendelea kuwepo hapa, tusubiri kuona madili yote hayo kama yatakamilika, lakini usisahau kuungana nasi kunako taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea kupitia BonaTV, taarifa za kiburudani, taarifa za kimichezo, taarifa za kijamii, taarifa za kisiasa, taarifa za kiuchumi, hizo zote unazipata kupitia BonaTV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo tunakuwekea kila uchao. Nyuma ya kamera Jizi Mnyama, tukutane wasaa mwingine.